Sifu Yesu Kristu. Ndugu mtazamaji wa Vipaji TV, napenda kumshukuru Mungu muweza wa yote kwa matendo yake makuu anayonijalia kila iitwapo leo. Kwa majina naitwa Dada Angela Benedikti Kessy, natokea parokia ya Mtakatifu Agustino Salasala, na pia ni mtunzi wa kitabu cha Nguvu ya Sala ambacho wengi wetu wa Katoliki wanavyo tayari. Leo ndugu mtazamaji, nitapenda tushirikishane maneno mawili matatu yanayohusiana na sala. Tutaangalia kabisa sala ni nini. Sala ni neno lililotumika sana mara nyingi kwenye Biblia, na pia sala ni zoezi la imani na matumaini. Sala ni tendo la imani la kujenga uhusiano kati yako na Mungu. Sala zinaweza kusaliwa wakati wowote, inategemea umechagua muda gani na wakati gani. Sala pia inaweza kusaliwa na vikundi mbalimbali, inaweza kusaliwa kanisani, inaweza kusaliwa mahali popote, ili mradi paweze kuwa na utulivu. Pia ipo sala ya mtu binafsi, nayo pia ni sala na ina umuhimu sana. Mimi mwenyewe nimemuona Mungu kupitia sala, na mara nyingi nimekuwa nikisali mwenyewe, nasali na vikundi, nasali na watoto. Basi naweza kumshuhudia Mungu kwa mengi aliyonijalia kupitia sala. Sala pia ni tendo la kujenga mahusiano na Mungu, hasa tunaposali kwa imani. Ili tuweze kukutana na Mungu, ni lazima tunyenyekee na kutii na kuonyesha heshima mbele ya Mungu wetu kwa kumshukuru na kwa kumtukuza kwa ajili ya uweza wake na nguvu zake. Tunaweza tukaangalia katika maneno matakatifu kitabu cha Yohana 15 mpaka 14, nayo inatuonyesha jinsi ya kunyenyekea mbele za Mungu tunaposali. Mungu anatuheshimu sana tunapoyatenda yale aliyotuagiza. Anatuthamini kiasi cha kutufanya sisi kuwa marafiki zake. Hivyo tunaweza kushirikiana naye, kuongea naye wakati wowote. Yeye kama rafiki yetu anatupenda sisi tuwe na furaha, amani na maisha ya ushindi. Mungu anapenda sisi tuwe karibu naye kila wakati. Tunaweza pia tukasoma katika kitabu cha Biblia Yakobo 4 mstari wa 8. Ndugu mtazamaji, ningependa pia kuwashirikisha ni jinsi gani tunaweza kumkaribia Mungu kwa kusali na tunatakiwa kufanya nini. Mara nyingi tumekuwa tukijilaumu, tunasali, tunaona tumechoka, tunasali, tunakata tamaa. Je, tunasali ipasavyo? Au tunakurupuka tu, tunajikuta tunasali bila kujitambua? Basi katika haya machache niliyoyaandaa, tunaweza tukayaona mambo kama 11 ambayo yanaweza kutusaidia sala zetu zikaweza kumfikia Mungu ipasavyo. Tunaweza kuona kitu cha kwanza, tumkaribishe Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Kadhalika Roho naye hutusaidia madhaifu yetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Tunaweza kuangalia katika kitabu cha Warumi 8:26 mpaka 27. Tutajifunza jinsi ya kumkaribisha Roho Mtakatifu. Wakati mwingine unaweza ukaimba hata wimbo wa Roho Mtakatifu. Mfano, uje Roho Mtakatifu, tuangaze Roho wako, vitu kama hivyo. Pia unaweza ukachagua mahali pazuri. Watu wengi tunajisahau sana. Tunafikiri sala ni sehemu yoyote, unaweza ukajikuta huko baa, unaanza kupiga magoti, unasali. Hapana, sala lazima tuitafutie sehemu nzuri Na sehemu yenye unyenyekevu ambao unajua kabisa hapa ninataka kukutana na Mungu wangu. Kwa mfano, Yesu alizoea kwenda kuomba mlimani, mahali palipokuwa hapana vurugu. Tunaweza tukaangalia pia maisha ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Mtakatifu Rita wa Kashia alikuwa na mlima wa sala. Mara nyingi katika magumu yoyote aliyokuwa anapitia, alikuwa anapanda mlimani kwenda kusali. Hivyo basi tunaangalia mfano wa Yesu aliyekuwa anaenda mlimani, anaenda kusali. Palikuwa hapana vurugu, alikuwa anajitenga na watu, alipenda kwenda mlimani. Tunaweza tukaona katika Matendo 14:22 mpaka 23. Tafuta mahali pa utulivu, chumbani, kanisani, mlimani, vile utakavyotaka tu, na ili uweze kuongea na Mungu wako. Basi sala tunaweza tukachagua muda mzuri. Kwa mfano, unaweza ukaamua kila siku baada ya misa asubuhi, mimi nitakutana na Mungu kwa Yesu wa Ekaristi, au saa 6 nitakutana na Mungu aidha ni chumbani kwangu kwa kusali rozari, au nitasoma maneno matakatifu, nitasoma Zaburi, nitatafakari, au jioni nitakuwa na watoto nikitafakari. Ili uweze kuomba kwa umakini mzuri, chagua muda mzuri ambao akili yako au mwili wako uko vizuri. Usilazimishe kuomba hata kama akili yako au mwili wako umechoka sana. Wakati mwingine mwovu naye yuko na sisi. Unapotaka kusali, aidha utapata usingizi, utajisikia umechoka, au utajisikia tu kuchukua simu yako uanze kuchati, utachati, mwisho itafika saa 5 usiku, unakumbuka labda sijasali, unakimbilia kwenye simu. Ukimaliza kwenye simu unakumbuka sijasali, hapo mwili umechoka. Kwa kweli utakuwa hausali vizuri. Kwa hiyo ni vizuri basi ukiwa unasali akili yako na mwili wako usiwe umechoka sana. Tunaweza tukaangalia pia katika Mhubiri 3:1 mpaka 7. Tunaweza tukajifunza zaidi jinsi ya kuchagua mahali pazuri pa kusali. Tendo la 4, fanya toba ya utakaso. Wasamehe wote waliokukosea. Kuna msamaha mwingine unaweza ukashindwa kufanya kutokana na aliyekukosea haja kuomba msamaha, lakini samehe. Unapowasamehe waliokukosea na Mungu hataweza kusamehe. Usipowasamehe na Mungu hataweza kukusamehe. Pamoja na kuwasamehe waliokukosea, toba pia ni kufanya kitubio mbele za Mungu. Mungu atakusamehe kabisa. Hata kama dhambi zenu ni nyekundu sana, zitakuwa nyeupe sana. Tunaweza tukasoma katika kitabu cha Isaya 1:18 na 48 mpaka 25. Sala pia tunaweza tukajiandaa kwa kumsifu na kumwabudu Mungu. Unapoingia katika chumba chako cha sala, unaweza pia ukaanza na nyimbo, ukamsifu Mungu, ukamkaribisha Roho Mtakatifu, ukawaita malaika watakatifu mbinguni, ukamuita somo wako mlinzi, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kwa nguvu zetu. Tunaweza tukamsifu Bwana, e Yerusalemu, msifu Mungu wako, e Sayuni, msifu Bwana kwa matendo yake makuu, mwabudu Bwana kwa uzuri wake na kwa sifa zake. Mungu wetu anapenda sifa. Msifu Mungu, mwambie, e Mungu uliye mkuu, wewe ni mkuu, hakuna kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni kila kitu kwangu. Unapomsifu Mungu na Mungu anakuwa karibu yako. Unapomkaribia Mungu naye anakukaribia. Unaweza pia kuimba wimbo wa Roho Mtakatifu kama nilivyosema. Kwa kuimba vizuri ni kusali mara mbili. Haya ni maneno ambayo alipenda kuyaongea sana Mtakatifu Agustino wa Hippo, ambaye hivi juzi tu tulikuwa tunasherehekea sikukuu yake. Yesu alianza sala kwa kumsifu Mungu na kwa kumtukuza, na akamaliza sala yake kwa kumtukuza Mungu tena. Tendo la sita, sali na rafiki yako unayemwamini. Omba na rafiki yako unayemwamini. Unaweza kumshirikisha mambo yako binafsi. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Na kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Matendo ya Mitume 18:19 mpaka 20.
Ndio ukisoma hapa utaweza kujua kwamba mimi naweza kusali na nani, ni rafiki wa aina gani anaweza kusali na mimi, tukashirikishana mawili matatu katika sala. Je, huyu rafiki yangu sio yule naenda kumwambia kwamba mimi ndoa yangu ina matatizo, badala ya kusaidiana anaenda kufanya ile ndo kama chanzo cha kuwaeleza watu mambo yangu. Je, mambo yangu magumu kabisa niliyoamua kumshirikisha yeye, je, namwamini kabisa atayatunza? Kwa hiyo ni lazima kumchagua rafiki unayeona kabisa huyu ni rafiki yangu wa kweli. Nitakapokumwambia tusali neno hili, na kweli Mungu hawezi kutuacha, atasikiliza sala yetu. Tunaweza kuangalia tendo la saba, mweleze Mungu mahitaji na haja zako. Wakati mwingine tunaanza kusali, Mungu tunaomba mkate, Mungu tunaomba sukari, Mungu tunaomba. Tunabidi tuwe watii na wanyenyekevu. Tumweleze Mungu mahitaji na shida zetu. Mweleze zile haja zako. Nenda mbele ya Mungu kwa kuhani kuwa unyenyekevu na heshima. Ombea pia watu wengine. Wanasema muhitaji wa kwanza ni wewe mwenyewe. Muhitaji wa pili ni ule jirani yako, ndugu yako. Kwa hiyo sasa tunaposali tusiwe na sala binafsi. Tusali pia kwa ajili ya kuwaombea watu wengine. Hauwezi ukaona tu watu wana shida na unashindwa kuwaombea. Tunapowaombea hata wale maadui zetu, ndipo Mungu anapozisikiliza sala zetu. Tunaweza tukaangalia katika Wafilipi 4:6, 7 mpaka 19. Tutaona jinsi ambavyo ya kumweleza Mungu mahitaji yetu na anaweza kuyajibu kwa wakati. Namba 8, tunaweza kuona sali kwa hekima. Lakini mtu kweni akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi baharini lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili hata sita kati ya njia zake zote. Yakobo 1:5 mpaka 8. Tunaweza tukajifunza jinsi ya kusali kwa hekima, kwa utii, kwa unyenyekevu. Namba 9, tunaweza tukaambiwa kabisa tuwaombee adui. Tuombee ulinzi juu ya yale tuliyoomba. Unaweza ukaomba na ukamaliza na usiombee ulinzi kwa yale tuliyoyaomba. Tunaalikwa kabisa kuombea ulinzi kwa yale tuliyoyaomba. Baada ya kupiga vita vya kiroho, maanake unaposali ni kama unapiga vita vya kiroho, na shetani naye anakuwa yuko pembeni yako, anakutazama tu. Kwa hiyo tunaweka ulinzi kati ya yale tuliyoyaombea. Omba Mungu akuokoe na yule muovu. Sasa tukasoma katika Matendo ya Mitume 6 mpaka 13. Tendo lingine, ili sala yako iweze kusikilizwa, funga na kufanya matendo ya huruma. Matendo ya huruma ni yapi? Unaweza kufunga chakula. Wengine wanaweza wakasema yeye ni mgonjwa. Ndiyo, wagonjwa hawaruhusiwi kufunga chakula. Funga ziko aina nyingi. Hata ukiamua kwenda kumtembelea mgonjwa hospitalini, hilo ni tendo la huruma. Pamoja na kufanya matendo ya huruma, watembelee wagonjwa, wasaidie yatima na wajane wenye shida mbalimbali, kutana na mahitaji yao. Tendo la 11, kumshukuru Mungu kila umwombapo. Usiache kushukuru. Kushukuru ni kama kusali tena. Usisahau kumshukuru Mungu kwa kuzijibu sala zako. Imeandikwa, msijisumbue kwa neno lolote, bali kati ya kila neno kwa kusali na kuomba, pamoja na kushukuru haja zenu zijulikane na Mungu. Wafilipi 4-6. Kweli tunapomwomba Mungu, wengi tumekuwa tunasahau kushukuru. Tunaomba tu, tunaomba tu, tunaomba tu, lakini laiti kama Mungu wetu angekuwa anasema ninawapa wale walioshukuru tu, tuko wachache sana.
Wanaomba watu 10, anaenda anashukuru mtu mmoja. Kwa hiyo Mungu wetu pia anatukaribisha tunaposali twende tumshukuru. Mbona tukipewa kitu na mtu tunasema asante, na kwa Mungu wetu tunatakiwa tusoe asante. Basi ndugu mtazamaji, kwa kumalizia, ninaweza nikasema pia sala ni silaha nzuri kuliko zote, ni ufunguo wa moyo wa Mungu. Unapaswa kuongea na Yesu sio tu kwa mdomo yako, bali pia kwa moyo wako. Na kwa hakika kwa wakati fulani unapaswa uongee naye kwa moyo wako. Haya ni maneno mazuri kabisa aliyopenda kuyasema Padre Pio. Kwa hiyo tusali kwa imani, tunaamini kabisa tunaposali tutafanikiwa. Katika sala tunaambiwa tuna mambo matatu: kupata, kusubiri ama kukosa. Kwa hiyo yote hayo tumwachie Mungu kwa maombezi yake, si kama sisi tutakavyo, bali yeye atakavyo yeye. Kwa hiyo unapomwomba Mungu, kwa mfano mtu anaomba nafasi ya kazi, lakini Mungu alishajua kabisa atakapoanza kazi kuna kitu kinaweza kikatokea kibaya na nini. Mtu kwa haraka yake anaamua kwenda hata kwa njia zisizofaa. Anaweza kuingia kwa waganga wa kienyeji, anaweza kumuua aliyekuwa nafasi yake ya juu ili aweze kupata ile nafasi, lakini madhara yake ni makubwa. Tuachie Mungu afanye kwa wakati. Ndugu watazamaji wa Vipaji TV, kwa leo ninaomba niishie hapo kuhusu nini maana ya sala. Kwa watakao kuwa wanataka kupata kitabu cha Nguvu ya Sala, wanaweza pia wakanitafuta kwa simu namba 0719 54 68 90, au pia katika parokia mbalimbali. Vitabu hivi vipo vingi sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu. Kristo ataadhimishwa katika